Patia nafasi na mimi niweze kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijachangia na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uzima, lakini washukuru sana wananchi wangu wa jimbo la Nkasi Kaskazini kwa mapito magumu ambayo kakangu Aweso anayajua vizuri. Pamoja na changamoto hizo ambazo zinaendelea, nikupongeze pia waziri kwa jitihada zako binafsi, lakini pamoja na timu yako, namna ambavyo mnakuwa watu wa kusikiliza wabunge wenzenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini washukuru sana viongozi wangu wa maji kuanzia mkoa mpaka wilaya, namna ambavyo wanajitahidi kwa namna ambavyo wanaweza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza na namna ambavyo fedha inapotea zaidi kwenye kutafuta vyanzo vya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Nkasi ni miongoni mwa wilaya ambazo kuanzia mbunge wa kwanza nchi ilipopata uhuru, jambo la kuzungumza mara nyingi ndani ya bunge ni maji. Mpaka mimi nazungumza leo maji. Mheshimiwa Waziri, kwa sababu muda ni mchache, nitakwenda kwenye mapendekezo. Pamoja na kwamba kuna miradi ambayo inaendelea kwenye wilaya ya Nkasi. Tuna mradi wa Kabwe ambao umeshakamilika wa bilioni 1.7. Tuna mradi wa Isale ambao ni kichefuchefu mpaka leo. Leo ni mara ya tano nazungumza, wa bilioni 5.5. Tuna mradi wa Katongolo wa milioni 349. Tuna mradi wa Namanyere wa bilioni 1.9 ambao na wewe umekuja kulipa hiyo fedha mwezi Disemba mwaka jana. Kwa nini nasema fedha nyingi zinapotea? Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hii miradi inayozungumza bado haiwezi kumaliza changamoto ya maji hata robo kwa changamoto iliyopo kwa wilaya ya Nkasi. Kwa nini fedha nyingi inatumika kwenda kutafuta vyanzo wakati chanzo kipo? Na ni tatizo kubwa kwenye wizara hii ya maji. Fedha inayotengwa ni jambo moja, fedha inayokwenda ni jambo jingine, lakini miradi ambayo inakwenda kuanzishwa na kukamilika ni jambo jingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushauri Mheshimiwa Waziri, pamoja na wataalamu wako walioenda darasani, ni vizuri wanapokwenda kutafuta vyanzo, jambo hili likawa ni shirikishi kwa watu wa eneo husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumza mara kadhaa hapa kwamba mkoa wa Rukwa sisi kipaumbele chetu hatuhitaji maneno mengine, tunahitaji maji kutoka Ziwa Tanganyika. Hili jambo Mheshimiwa Mwenyekiti linahitaji muujiza gani? Linahitaji usubutu wa viongozi mliopo madarakani. Kama kutoka Kilando kuja Namanyere ambako kuna kata tano ni kilomita 64. Hesabu walizopiga kugawanya tu pale maji kuyatoa pale ni kama bilioni 70 mpaka 100. Mheshimiwa Waziri, hizi fedha zote ambazo mmekuwa mnatenga, kama kweli jambo ni kusubutu tu, kwa nini mmeshindwa kutoa maji Ziwa Tanganyika? Mnazidi kupoteza fedha kutafuta vyanzo wakati chanzo kipo. Inawezekana hiki ulichokiandika hapa kwamba mnakwenda kutumia maziwa makuu, lakini nikiona bajeti yako uliyopewa napata changamoto na utekelezaji wa hiki ambacho unakizungumza. Bajeti ni ndogo sana na hamuwezi kutumia maziwa makuu kwa hii bajeti iliyopo. Niombe serikali, kama kauli mbiu ya rais wetu akiwa makamu wa rais ni kumtua mama ndoo kichwani, tuende nayo kwa vitendo, kwa kuipa Wizara ya Maji kipaumbele kwa kwenda kutatua changamoto za maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wanankansi wameniagiza Mheshimiwa Waziri, kama unafikiri ni gharama tayari, tunazungumzia tu habari ya kutriti maji na kuyapeleka kwa wananchi. Wananchi wanasema Wankansi wako tayari kuanza leo kuchimba mtaro wenyewe kwa mikono mpaka Kilando. Naomba na wewe kama mtoto ambaye unajua maumivu anayopitia mwanamke, hii lugha ni ngumu sana, nimeona na mimi nikufikishie Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini najiuliza, mbona kuna maeneo yana miradi ambayo bilioni 600, bilioni 500? Rukwa tuna bahati mbaya gani? Hiyo bilioni 100 au 70. Leo tunazungumza habari ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa kata ya Kipundu, Mheshimiwa Waziri, walikusimamisha pale ulivyokuja. Wananchi wa kata ya Namanyere, wananchi wa kata ya Isunta, kata ya Nkomolo, kata ya Mtenga. Yaani unashangaa. Na mimi niseme katika maajabu ya dunia na Tanzania kuna maajabu mengine. Yaani kata ya Kipili unapofanya mkutano mimi, ukigeuka likipiga wimbi kubwa, maji yanakuja kunigusa mpaka mimi, lakini wananchi hawana maji ya kutumia. Tunahitaji nini Mheshimiwa Waziri? Mungu ametupa maji.
Kilichokosekana ni uthubutu wa viongozi mliopo. Kama maji hapo yanaonekana, kuyapandisha kufikisha kwa wananchi kuna shida gani? Na hili jambo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda unavyokwenda haraka zaidi, naomba nizungumze fedha ambazo zinatumika kwenye upotevu wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapima maji ambayo yanazalishwa na maji ambayo yanawafikia wananchi. Maji kwa utaratibu wa kawaida yakipotea 20% tunajua yanapotea kwenye vyanzo mbalimbali, aidha miundombinu na vitu vingine. Lakini kwa Tanzania ni 35% ya upotevu wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa ya EWURA ya Machi 2022, walizalisha maji milioni 322, lakini maji yaliyopotea ni mita za ujazo milioni 113.5, sawa na 36.8%. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukipeleka kwenye fedha, ina maana fedha ambazo walikusanya ni bilioni 488.2, zilizopotea ni bilioni 178.9. Kwa hiyo kama ni mradi wa kutoa maji Ziwa Tanganyika kusambaza mkoa wa Rukwa, mngesambaza na fedha ikabaki, inakwenda kwenye kupotea. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nishauri, ni lazima fedha itengwe kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya maji, kuepusha upotevu wa maji, ili fedha hiyo ambayo inapotea iende kwenye maeneo mengine. Na ni vizuri tujue vigezo vinavyotumika kupeleka miradi ya kimkakati kwenye haya maeneo. Mkoa wa Rukwa tuko kwenye miji 28, lakini Ziwa Tanganyika tunalo, na wenyewe mnasema gharama ni kubwa, bilioni 70. Mnasema gharama ni kubwa, lakini kuna maeneo yanapata zaidi ya hiyo fedha, lakini maji yanapotea kwa gharama nyingi zaidi ya fedha. Mheshimiwa Waziri, tunaomba kwa kuwa ulifika na ukaona na unasema mara nyingi hatuhitaji kauli, tunahitaji maji. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Aida Khenani.